Na mtazamaji, kwenye taarifa kuu hapa ndani ya KTN News kwa siku ya leo ni kuhusiana na kushtakiwa kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwa kuhusishwa na ufisadi ambapo zaidi ya shilingi milioni 357 zilipotea na siku ya leo akaweza kuwasilishwa katika mahakama ya ufisadi hapa nchini pale Milimani. Na taarifa tunazozipata kwa sasa ni kuwa gavana Sonko atasalia kizuizini hadi siku ya Jumatano wiki kesho, ambapo basi uamuzi utaweza kutolewa iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Na basi ni kwa uamuzi huo hapo siku ya Jumatano utatolewa mwendo wa saa 5. Hiyo ndio taarifa iliyopo kwa sasa. Kwa hivyo kama ilivyo kwa sasa ni kuwa Sonko atasalia kizuizini leo, kesho na kisha siku ya Jumatano basi uamuzi huo utatolewa. Basi kufikia hapo mtazamaji.